Kwingineko, watu wapatao 9 waliuawa asubuhi ya leo huku wengine wakijeruhiwa katika eneo la Makutani, kaunti ya Baringo kufuatia uvamizi wa wezi wa mifugo. Watoto wanne ni miongoni mwa waliouawa huku watu wazima wakiwa wanawake ambao walifariki kutokana na majeraha ya risasi. Kwa mujibu wa katibu wa shirika la uokozi na uhisani katika Kenya Red Cross, mzozo huo baina ya jamii za Pokot na Ilchamus ulianza baada ya wizi wa mifugo katika eneo la Mosuro. Maafisa wa Red Cross walifika eneo hilo na kuwapa tiba ya dharura waliojeruhiwa.
We were able to see 3 patients, 2 are children and 1 adult, all with gunshot wounds. We managed to stabilize them accordingly and evacuated them to Marigat Hospital.
Ilikuwa natoka Mkutani ikileta askari Marigat na wamama wengine wanaenda kuchukua ile pesa yao ya cash transfer akina mama Kabarnet. All of a sudden nikasikia kuna mama wawili walikuwa kwa hiyo gari walipigwa risasi, kufika hapa wakafariki.
On our examination, we found that the victims are stable. They are not in danger. As we are speaking, the one with the gunshot wound on the head is not deep. It just went through the scarf.
We have 9 bodies now in Yoko Mukutani. Watoto ndio hawa wa shule na watu wote walifahamiwa wakikimbilia usalama. Walijaribu kwenda kwa RDU wakakatazwa nafasi. Wakafukuzwa na wakaenda kwa kanisa, wakaenda kwa shule, na ndiposa hii maafa yote ilifanyika kwa hospitali na hiyo side ya shule.